Mondi. Nimezaliwa hapa, nimekuwa hapa, nimesoma hapa. Sasa hii watu wa Shanta wanasema tutoke hapa. Hatutoki, tunatoka hapa tutoki. Hatutoka. Gold ndio inatulipa. Gold ndio inafanya nakuwa kwa nyumba yangu.
Vile uko hivyo na bibi.
Vile niko hapa na bibi, atiami, mimi siami. Kama ni serikali wameamua tuhame, sisi hatuhami. Tuna
15. Sasa niko na miaka 58. Sasa naenda wapi? Hatuhami. Afadhali mtuue mtuzike kwa shimo moja. Washanda wafanye kazi.
Nilizaliwa hapa. Vile nilizaliwa hapa, nilipata kama wazazi wangu wanaendelea na hii kazi ya gold. Na hii kazi ya gold ndiyo imeshafanya tumekuwa hivi, tumesomesha watoto, tumejenga manyumba zetu, watoto tunawapeleka kwa shule, wale ambayo wako ka secondary, university, wote wanasoma juu ya hii kazi. Na kwetu kwa upande wa kanisa, kwa kanisa hakuna ule mtu wa Santa ambaye aliingia kwa kanisa akasema tuko namna hii, tuko namna hii, tunataka kubomoa hizi makanisa, tutafanya hivi, tutafanya hivi.
Na wanamaliza mashule wapati kazi, gold ndio inatupea kazi hapa.
Hakuna mwenye ameshaingia kwa kanisa aseme, akutane na maaskofu waseme kula ambayo tunakula inatoka kwa mchanga. Unaona, sisi hatujaiba kitu ya mtu, na tunajua tu watoto ama watu wa Ramula, hakuna mwenye atatoka hapa aende ng'ambo atoe watu wa ng'ambo kwa ardhi yao, waende wasaidie wale ambao watu wanasombwa na mafuriko ha?
Haki yetu. Fanya.
Watoto wanasumbukana, wanarundikwa kwa makanisa ama kwa shule sijui nini, watoto wanatoseka na bado wanakuja hapa ati nini.
Bane.
Wale ambao walienda kusoma mambo ya gold ya mining, ambaye ni mwenye sijui mwenye amesimamia dhahabu ni nani?
Yo.
Akuja tufundishe vile tutaweza kufanya nini ili kazi iendelee.
Maini.
Si mnaona vile Ramula imeinuka, mnaona vile Kalare imeinuka kutoka Puche Luanda mpaka Kala imeinuka.
Yeah. Sasa oneto, ona.
Hii ni mining.
Sasa sisi mnataka kutupeleka wapi?
Hii ni mali.
Na nani huyo akuje atuambie penye atatupeleka.
Serikali si ati ndio inajenga hii. Hii ghorofa si serikali ndio anajenga.
Hawa watoto wa shule wataingia kwa shule namna gani? Makanisa wataingia kwa
President.
Na saa hii hatutabembelezana na nyinyi kwa sababu nyinyi pia hambembelezani na sisi. Mnataka kura. Hiyo kura yenye mnataka mkishatutoa hapa, tutawawekea wapi hiyo kura?